Kwa hiyo kwa wenye viti, jamani, mmepewa kazi kubwa sana ambayo tunategemea sasa kutokea hapa kuanzia sasa hivi nyinyi ni wenye viti, maanake mnayo mamlaka kamili ya kufanya kazi, na kesho mtapewa namna ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunategemea hamtokwenda tofauti na vile ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyotaka na sio vinginevyo. Na serikali hii inachokitaka ni maendeleo, ni maendeleo, kuchapa kazi. Yaani wewe kama unadhani hutofika, jitoe mapema kabisa, kwa sababu kasi itakayotoka kuanzia kesho hapa ni ya hatari. Tunaelewa? Tunataka amani kwanza, nyinyi walinzi wa amani mkaisimamie.
Safi kabisa.
Tunataka ninyi mkasimamie maendeleo ambayo yamekuwa yako nyuma, aidha yanakwamishwa kwa makusudi au kwa namna nyingine ambavyo watu walikuwa wanachanganya mambo. Tunategemea sasa ni ndege kwa rangi moja, mtaruka kwa rangi moja. Ndege wanaofanana huruka kwa pamoja. Hatutegemei tena kuambiwa sijui imeingizwa siasa. Inaingizwaje? Tunataka maendeleo, sio vinginevyo. Na mnapotoka hapa hakikisheni kwamba mnakwenda mkiwa kifua mbele kwenda kufanya kazi. Na kama serikali sisi tupo kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika. Lakini kubwa kuliko yote ni amani ambayo mmeikuta nyinyi wakati mnaingia madarakani, mwitunze. Lakini niwaambie, mmeapa hapa na Mheshimiwa Hakimu amekuwa akisisitiza, kuna huku neno la mwisho kabisa linasema, Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Yaani maneno mengine yote, lakini kuna Mungu hapa. Mnapokwenda kutenda kazi zenu mweke na hofu ya Mungu. Tunasema hivyo kwa sababu mnakwenda kutumikia wananchi. Katika kufanya kazi zenu mtafanya maamuzi mbalimbali. Katika hilo mwekeni Mungu mbele.
Amina.
Ili isitokee kwamba huo wadhifa wako ambao umepata leo ukatumia ndivyo sivyo. Hakika mbele huko kuna maisha mengine baada ya hapo. Tunasema hivyo kwa sababu tumeambiwa tukumbushane, kwa sababu neno kusahau sio tu lipo, ila limeumbwa, lazima litakupitia. Tunakukumbusha kwamba baada ya maisha ya uwenyekiti na mihuri na nini, maanake mnakuwaga kule mna mbwembwe sana, lakini kuna Mungu nisaidie hapa, nimesema. Na Mheshimiwa Hakimu amesema mkitoka hapa, yeye yupo kwenye kusimamia sheria, yaani kuwafinyanga napo haitakuwa shida, maanake yupo amechukua hizi kama kumbukumbu na ushahidi kwamba na yeye alisimamia nyinyi. Ametamka maneno mengi kwamba tutatetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria, maadili, vyote mmevisema hapa. Mkikengeuka, yeye ni shahidi, atakuwa wa kwanza. Na mimi nasema sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo mnapofanya hizi kazi, kuna katiba humu, kuna maadili, yaani yote yamewekwa kwa pamoja na sheria, kwa mujibu wa sheria. Lakini mwisho huko kuna hofu ya Mungu, umeambiwa Mwenyezi Mungu nisaidie. Jamani, hata huko tu napo mnavaruka. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana viongozi wote ambao leo wameapishwa hapa, lakini mnaanza ukurasa mpya kwenda kufanya kazi.